Tuambia kwamba hichi kibanda au hii eneo ndani ya wiki moja, wiki mbili tutakuwa tunaanza kutumia. Mimi naomba ikiwezekana basi hata hizo wiki mbili nyingi, kwa accumulation ya wageni wanaoingia hapa na ile mkusanyiko tunaouona sasa hivi. Sisi tunakimbia maradhi kwa sababu corona sisi hatuna, lakini tunaweza tukasababisha maradhi mengine hapa kutokana na mkusanyiko wa watu wanaotoka sehemu tofauti wenye hulka na mazingira tofauti. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka na hili, naomba sana hizo wiki mbili nyingi kwa hili tatizo, kwa sababu kama tutafungua hapa paanze kutumika, maana yake huu mkusanyiko utatoka huku utakuja huku, maana yake tutaongeza idadi ya watu tunaowahudumia ndani ya kipindi kidogo. Kama ilikuwa tunahudumia watu 50 kwa muda wa masaa 3, maana yake tutahudumia hata watu 200 kwa muda wa nusu saa, kwa sababu tayari tuna eneo jingine kubwa zaidi. Kwa naomba mheshimiwa, naomba afande, tufanye vyovyote iwezekanavyo hata hizo wiki mbili zisifike. Hilo ni agizo kabisa, tufanye haraka hapa tukaanze kupatumia, kwa sababu kama ikiwa hichi tushakijenga halafu bado tunapata mkusanyiko wa watu, maanake hakukuwa na haja ya kujenga hichi. Na huko nje tunaonekana kama kwamba si hatufanyi kazi, picha zile zimeenea maeneo tofauti. Sasa tunaonekana hawa watu wa uhamiaji vipi, hawa watu wa hivi, kumbe bado tuna changamoto za ufinyu wa uwanja, maeneo tuliopewa na nini. Lakini hata hivyo tutengeneze hiyo mifumo ili kuona kwamba tunatoka huku au huku anahudumia na huku anahudumia, mambo mengine yanakwenda.
Za kukutanika kwa ndege mbili tatu wakati mmoja katika uwanja wetu ndio inotupa sura ambayo tukaonekana labda kama uhamiaji tunachelewesha kutoa huduma kwa kiwango kinachotakikana na mgeni ile kufeel ile test ya customer service inavyotakikana kimataifa. Hii inatokana na kuwa eneo letu la huduma ni dogo. Ikiwa eneo dogo, wageni wengi wanakuja kwa wakati mmoja, ndio inasababisha ukakasi wa kuweza kutoa huduma katika hali inayotakikana kistandard. Swala hili sasa hivi tushafikia pahala pazuri. Kama jana tu tulikuwa tuna wenzetu wadau wa mbalimbali wa mashirika ya ndege ya kimataifa pamoja na hawa wanaoleta abiria moja kwa moja kwa makundi kwa charter flight, lakini vile vile tulikuwa tunao wenzetu hawa wa scheduled flight wanaofanya safari zao kila siku katika uwanja wetu. Tumezungumza nao pamoja na ground handlers kwa ushirikiano mkubwa na msaada mkubwa na wenzetu wa ZAA, mamlaka ya viwanja vya ndege, ambapo tuone njia gani tunaweza tukazisoti hizi ndege zikaja zikawa zina mpangilio mzuri.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menyu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.